الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu hapa duniani na akhira ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, tuko kwenye mwezi mtukufu, mwezi alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala, baada kuona ukorofi na mabaya na machafu yaliyoenea kwenye mji wa Makka na dunia mzima, kwa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kumtumiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutumiliza wewe Muhammad illa kwamba wewe ni rahma kwa walimwengu, dunia mzima. Alalamin wanaziona nasema ni kila kitu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa kila kitu. Sasa alhamdulillah, na ukiangalia kabla Uislamu watu wakiabudu, wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu jua, wenye kuabudu juu ya Al-Kaaba peke yake walikuwa masanamu 360 ambao wanadaiwa walikuwa ni miungu. Kila kabila, kila familia wana mungu wao. Lakini alhamdulillah, baada kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, kabla yake watu walikuwa wakizika watoto wao hai. Watoto wa kike walikuwa wakizikwa hai. Mtu anaogopa aibu zitakazokuja. Mtu akiona maisha yamemlemea, watoto pengine ni wengi, wengine wanauawa. Lakini baada kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amewatoa watu kwenye giza la shirki na mambo machafu na mabaya, akawatia kwenye nuru ya imani. Alhamdulillah, ni neema kubwa sana ya alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ametuchagua ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa ni muhimu sana tunapozungumza, tunapokumbushana, kila kitu kiende na wakati wake. Ikiwa ni wakati wa Ramadhani, tuzungumzie Ramadhani na umuhimu wa Qur'ani. Ikiwa ni siku za haji, tuzungumzie haji. Na tukiingia kwenye mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala amezaliwa, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa, nuru imepatikana. Hasa ni muhimu tumzungumzie Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupate kurenew yale mahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile relationship yetu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuhakikishe sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam tunazihuisha. Ndiyo leo insha Allah taala tutazungumza umuhimu wa kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyo kiumbe bora Allah subhanahu wa ta'ala amemtumilizia mimi na wewe.
Na yeye ni rahma, na tumeamrishwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwenye haki yake ni kumpenda, kumtukuza, kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya kufika hapo, kabla hujaweza kumpenda, lazima umsome, umwelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ndiyo mahaba yatakuja. Mahaba yakija, kule kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sahali sana. Lakini ikiwa hatumjui, ikiwa hata watoto wetu hatuwaelezi, ikiwa hatujifundishi kupatiliza mwezi mtukufu kama hunu, kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma sera yake, ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chema, the best example to follow ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo yake yote. Ukiona ndugu yangu kwenye jambo lako lolote unafeli, basi chukua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama mchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni kama kioo. Ukiwa una shida na matatizo na watoto wako, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi na wewe uko vipi. Ukiwa una shida na matatizo nyumbani kwako na mke wako, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana vipi na wake zake, basi utapata dawa kubwa sana. Ukiwa una shida na watu majirani na nini, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utampata kwenye mambo yake yote sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa Sayyida Khadija radhiyallahu, Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, ameulizwa ni vipi tunamjua, tunamuona, tuko na yeye, tabia zake ni mzuri sana nje, lakini je, nyumbani hali yake ni vipi? Akhlaki zake ni vipi? Akasema kana khuluquhu alquran, kana sallallahu alaihi wasallam khuluquhu alquran, alikuwa akhlaqi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani, ni kama Qur'anun yamshi, ni kama Qur'ani inayotembea. Asa ya alahbabu fillah, ni muhimu sana na hakuna jambo muhimu sana la kuem wewe kama Muislamu, the highest thing ni kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo uishi ukilitamani ni kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe umefaulu hapa duniani na akhera. Manake mwenyewe Jalla Jalaluhu anasema mara moja nikishakupenda macho yako nitayahifadhi mimi, hutoangalia ambacho sikipendi. Nikikupenda masikio yako nitakuhifadhi mimi, mikono yako nitayahifadhi mimi, huendi kudara la haramu wala huendi kuenda kutuma kwa njia ya haramu. Miguu yako nitayahifadhi mimi. Hasa kupata hayo mapenzi, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea very simple njia, akasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa kweli munadai kwamba munampenda Allah subhanahu wa ta'ala na munataka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, to reach that level ambayo mtu mu'min anatamani, ana dream ni kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako yote yataenda vizuri ndugu yangu ukipendwa na Allah. Wewe imagine mwanadamu president hapa akupende, kuna mtu yoyote aweze kusimamia mbele yako? Jambo lako lolote, mimi sasa hivi nitampigia president jambo, mambo yote huenda. Kaifa ukipendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako yote yatakuwa yanaenda. Lakini hayo mapenzi kuyapata yamefunganishwa na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, kama ni kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atawapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kutupenda lazima tumpende na tufungamane na tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu, ni lazima kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama mtu mu'min, imani yako haikamiliki, si Muislamu kamili wewe mpaka kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena mapenzi ya ajabu, si mapenzi unayojua wewe. Anakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya moja wenu hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi Ndiyo niwe ananipenda zaidi min waladihi wa walidihi wanasi ajma'in, mpaka unipende kuliko watoto wako. Mwanadamu huwa yuko tayari hata kufa, hata kuiba, hata kuua kwa ajili ya watoto wake. Wangapi hufanya dhulma, hufanya nini? Bora nyumba nimelipa, mambo yanaenda, kila kitu, watoto wako vizuri. Amechukua dhulma, yuko tayari yeye, ajua hata ataenda motoni. Wangapi atakuwa yuko tayari hata kufa? Ni kwamba mtu amekuja kuwavamia watoto wake, mke wake, yuko tayari hata kuwaua. Wangapi wako tayari kutumia mali yao yote, bora mtoto wangu asome, mambo yake yaende vizuri. Mzazi hatulii kabisa kujua mtoto wake hayuko vizuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia imani yako haikamiliki mpaka nipende mimi kuliko watoto wako, zaidi ya watoto wako. Min waladihi, na tena wa walidihi, na wazazi wako. Hakuna, there is no one dear to anyone than their parents. Hakuna mtu mwenye heshima, daraja unayefaa kumtukuza zaidi, unaowapenda naturally kama wazazi wako. Lakini unaambiwa lazima mtuangalize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasi ajma'in, na watu wote, uwe unamtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini utaweza vipi ikiwa hukumsoma, ikiwa humjui? Tuangalie masahaba walikuwaje. Saidina Umar radhiyallahu anhu ardah ameulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kumwamini, kuhusu kumpenda. Akawa akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni kweli tu nikwambie, nakupenda wewe kuliko watoto wangu, kuliko kila mtu, kuliko kila kitu, lakini sikupendi wewe zaidi ya nafsi yangu. Nikwambie tu ukweli afadhali, maanake wewe utangulize Mtume kuliko hata nafsi yako. Akamwambia, mimi sikupendi wewe zaidi kuliko ya nafsi yangu. Akamwambia, bado basi imani yako haijakamilika. Alipoona kwamba imefunganishwa na imani, na imani ndiyo radhi za Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaona ina worth kusacrifice kila kitu nipate na mimi kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, sasa mimi ninakupenda zaidi hata kuliko nafsi yangu. Akamwambia, alana ya Umar, sasa ndio imani yako imekamilika. Hasa kule kumtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo yote, kumpenda si tu naturally kusema tu mimi ninampenda. Jambo lolote amelisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hulipendi, kumtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzazi wako yuko kuamrisha jambo na Mtume yuko kuamrisha jambo, kulifuata na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa ni muhimu ayuha alahbabu fillah kupata kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima imani yako ikamilike, ni umtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watoto wako, kuliko wazazi wako, kuliko nafsi yako. Tuangalie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa tayari kumtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda, kumprotect Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandaliwa na maadui kutaka kumua, wakachukua vijana na mapanga zao kuizingira nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau akitoka wampige na mapanga wamue. Angalia wanavyompenda na kuwa kumprioritize Mtume zaidi kuliko nafsi yao. Saidina Ali radhiyallahu anhu ardah, ambaye ni kazani yake Mtume, alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa haya option ni hapa, hichi kitanda natafutwa mimi kuuawa, wewe lala kwenye hichi kitanda, mimi nipate kutoka salama. Hasa hapo ndio mtihani, nafsi yako ama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nenda ya Rasulullah. Sababu gani? Si kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka yeye apate salama, huyo afe au awe apigwe, la. Akamwambia wewe tulia, utapatikana na chochote. Muhimu ni kuna amana za watu hao makafiri wanaotafuta kuniua, kuna amana zao, nataka ubaki nyuma uwaregeshe wenyewe, alafu nifuate mimi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda.
Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, kuonyesha alivyomtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko nafsi yake, alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi yake. Amejua wanatafutwa kuuawa na makafiri, wamesema mwenye kuleta habari na kutueleza wako wapi ama kuwaua ana ngamia 100 za wakati huo. Hasa anatafutwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kushauriana na yeye, akamwambia kwamba mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nitoke hapa Maka niende Madina. Yale mapenzi, akamwambia as-suhbatu ya Rasulullah, nataka nifuatane na wewe, niwe moja kwenye mwenye kukuprotect kwenye safari kama hiyo unayokwenda Madina. Akamwambia laka suhba, nimekubali utakuwa ni sahibu yangu kwenye safari kama hino. Unaambiwa immediately kwa furaha akalia kulia kwamba wewe wafuatana na mtu ambaye atafutwa kuuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kuingia pango lile Gharu Thawr, anamwambia Mtume usiingie wewe, isije ikawa kuna kitu chenye kukudhuru, wacha afadhali kinidhuru mimi kabla yako wewe. Hapo ndio kumpenda na kumtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda mfano mwema masahaba waliomtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie Saidina Talha bin Ubaidillah siku ya Uhud, masahaba walivyovamiwa wengi wakakimbia, Mtume amebakia na sahaba kidogo, akamprotect Mtume na mwili wake, akawa mishale yanakuja left right center, akasema bora niumie mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko salama. Akawa mishale na majuruhu akapata takriban ya 80, bora Mtume sallallahu alaihi wasallam is fully protected. Angalia vile walikuwa wakimpenda na kumtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Wamemuona, wakaishi na yeye, wakaziona zile akhlaki zake, wakaona kwamba huyu atupigania sisi kutupeleka sisi peponi. Walikuwa wako tayari kwa mali yao, kwa kila kitu chao. Mmoja kwenye masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatikana na maadui, wamemtundika kutaka kumua, wakampa question, kumpima yale mapenzi yake na vile atakavyokuwa ampenda Mtume na kumtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambie, wewe hivi ulipo hapa na uko karibu wa kuuawa, je, ukipata fursa nafasi yako hapa uachwe wewe uende zako, aletwe Mtume badili yako, uko tayari? Akamwambia wachwa kuletwa yeye kuadhibiwa hapa, kuuawa, kukatwa katwa, huko alipo kudungwa na miba, siko tayari, afadhali ibaki mimi hapa. Ndio akasema Abu Sufyan, ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka ashabi Muhammadin yuhibbuna Muhammada, sijaona maisha yangu yoyote wako tayari kumpenda ama wanavyompenda mtu kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ya ahbabu fillah, nasi tumeambiwa muhimu ni kumfuata. Tukitaka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, usikupite hivi hivi. Ni kama mwezi wa Ramadhani, mtu unampita hivi hivi bila kusoma Qur'ani kwa wingi, ikawa ni tahajjudi, ikawa wafanya ibada nyingi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukafanya ni kama mwezi mwingine. Huyu si kama mwezi mwingine, ni mwezi aliozaliwa Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam. Muhimu ni kuhakikisha kwa njia yoyote, kwa mbinu zozote, una time kukaa na watoto wako waisome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake imani yao imefungunishwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko wewe, kuliko kitu chochote. Ni muhimu kwamba wewe kuhudhuria, ikiwa vimewekwa vikao vya sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhakikisha isikupite tu hivi hivi, mwezi umeingia mwezi ukatoka, lakini yale mafungano yako na sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale renewing kuma yale mapenzi yako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muhimu sana. Utakavyofanya wewe, ikiwa unaona kwamba watu wanakaa wamekaa vikao zao Kukaa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukumbushana sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huzikubali, tafuta njia nyingine, lakini bora isikupite hivi hivi ukawa uko tayari wapinga, watukana, wapeleka watu motoni, na wewe huko tayari wala hata kumswalia yule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafuta mbinu zako. Wale ikiwa wamefundishwa, wameelezwa namna ya kudhihirisha na kuonyesha yale mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia fulani, na wewe tafuta njia yako unayoikubali wewe, mashekhe yako wanavyokubali, kaa hakikisha. Manake sisi leo yasikitisha ndugu zangu, kwa mambo madogo madogo kabisa hutafutana. Hii ni mimbar, akisimama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo kutumia mimbar kama hili kutukanana, kutusana, aliyoko hai twamtukana, aliyokufa twamtukana. Je, ni hayo yamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni hayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Lau Mtume akahudhuria hapa akakuona wewe wakufurisha Waislamu, akakuona wewe watukana watu, pengine hata angetoka sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni muhimu, tuko kwenye mwezi mtukufu, tusiwe tunagawanywa. Na hizi ni mbinu za maadui kwamba Waislamu wakichukiana, wakiteta, wewe mtashughulika na nyinyi kwa nyinyi, lakini mkishikana itakuwa adui ni threat kubwa kwake. Hasa tuangalie ya alhbabu fillah, kwenye mwezi huu mtukufu wa Rabiul Awwal, linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, litakalomfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sisi kuonyesha picha mzuri ya kushikana, ya kupendana, ya kurehemeana, ya kuheshimiana. Leo angalia, baba yetu ni moja, Adam, kullukum min Adam. Kibla yetu ni moja, tunaelekea Al-Kaaba, hakuna mwingine anaelekea Iran ama Iraq ama wapi. Mungu wetu ni moja, ni yeye huyo Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwallahu ahad. Mtumi wetu ni moja sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani yetu ni moja, swala zetu tano ni zile zile, hakuna mwenye kusali swala sita, hazitokubaliwa. Ramadhani yetu kufunga ni hiyo hiyo mwezi moja, siku ya Ashura ni hiyo hiyo, Tasua ni hiyo hiyo. Kuna mengi mpaka tunaoingia msikitini tunaingia vipi? Sunna ni hiyo hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatoka kwa mguu gani? Ni hiyo hiyo. Tumeamrishwa kuwa wema kwa wazazi wetu, sadaka zetu, zaka zetu, percentage ni hiyo hiyo, 99.9% mambo yetu ni sawa sawa. Kwa ajili ya jambo ndogo kabisa tunasababishwa kutukanana, kuchukiana, kutoleana maneno. Wallahi si jambo litakalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, si jambo litakalomridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nakuchukia wewe ama wewe nichukia mimi kwa sababu mimi nafanya maulidi wewe hufanyi. Si hayo ndugu yangu. Na ni mwezi wa Ramadhani ama ni mwezi hunu, huwa wengine tunangojeana kutumia hizi mimbar namna ya kutukanana. Si hivyo ndugu zangu, lazima tukumbushane. Na ukimwona ndugu yako Muislamu mkumbushe, kunu ibadallahi ikhwana, aliyosema ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muwe ni ndugu, onyesheni picha mzuri kwamba ni ndugu, mwapendana, mwahurumiana, mwarespektiana. Mambo 99.9% mambo yetu ni sawa. Kule kukatazana, ikiwa kuna jambo ndogo kama hili kwenye mwezi huu mtukufu, kuna wengine namna waloelezwa na mashekhe zao ni kwamba mufanye vikao, mumkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam, mumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutoe sadaka kidogo, mtu aeleze sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo namna wataka kurenew na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usije wewe bure ndugu yangu kwa jambo ndogo, 99% mnakubaliana kwa hilo ndogo ambalo hamkubaliani, wewe ni mtu wa motoni, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, na mengineyo yote. Sivyo, sivyo ndugu zangu. Wala tusimwambie mtu ambaye hataki kuja maulidini, ambaye hataki kufanya maulidi, wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni makosa kwamba wewe wajua kumwambia mtu Muislamu wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba imani yake haikukamilika.
Ama yeye ni directly mwenye kumchukia mtume ni mtu wa motoni. Sasa ikiwa huyu ana mbinu zake, ana njia zake, ameonyeshwa na mashekhe zake, tuwe tunakubaliana tu kwenye mengi, tunakubaliana kwenye kidogo ambayo tunakhalifiana, tuheshimiane. Wewe fuata unavyoona, bora muhimu msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, usome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umwelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu naye mpe nafasi yake. Hao wanazuoni waliokueleza kwamba haifai, kuna wengine huyu naye wamemweleza wanafaa, kwamba inafaa. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam muhimu tumpende, tumtukuze, lakini si kwamba jambo ndogo hawa tunawaita watu fulani, hawa tunawaita watu fulani, kina wale, kina hao, kina makhurafi, sijui kina fulani, kina bid'a, kina hivi. Hayo hayamridhishi Allahu subhanahu wa ta'ala. Tusitumie mwezi mtukufu kama hunu kuchukiana kwamba tunadharauliana na mengineyo. Yule ambaye hafanyi kwenye vikao kama hizi za kukumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mazazi yake na kuelezwa sera yake, absolutely wana valid reason, wana reason ambayo yakubalika kabisa. Mashekhe zao amewaeleza, anakuambia Mtume amefanya, hakufanya, masahaba amefanya, hawakufanya, na mengineo. Sasa automatically anakuambia na mimi sitaki kufanya, lakini hao waloweka nao wana sababu zao, baada kwamba yale mapenzi yalikuwa yanatoka kwenye nyoyo za watu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walivyokuwa wakimpenda masahaba, walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale walipokuwa wanaona sasa mapenzi yanatoka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia gani, mbinu gani tutazitumia tukae tumkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukumbushe watu kazi yake, tukumbushe watu sunna zake, tukumbushe yale mapenzi yake. Afadhali tukae kwenye jambo ambalo linakubaliana na dini. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuhusu kuzua, akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, mwenye kuzua, kuzusha jambo lolote, fi amrina hadha, kwenye dini yetu, ma laysa minhu, si kwenye dini, si kwenye dini kabisa, fahuwa radd, tarejeshwa yeye. Sasa hawa wanayofanya, mtu anakuuliza sisi husoma Qur'ani, Qur'ani ni kwenye dini, si kwenye dini? Mtume sasa ikiwa si kwenye dini utaregesha wewe. Mawaidha ni kwenye dini, si kwenye dini. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan faqra'u ma tayassara min alquran. Kule kurehemeana, kulisha ni kwenye dini. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Hasa ikiwa inasababisha watu kumkumbuka Mtume, kumtaja Mtume, maskini kuhurumiwa na watu kukusanyika vikusanyiko za khairi, basi tusameheane ndugu yangu. Na huyu ikiwa naye hataki kufanya, ameona halikufanywa na Mtume, halikufanywa na masahaba, naye siende, huyu hampendi Mtume. Sivyo ndugu yangu, wallahi ni urongo. Si kwamba huyu hafanyi ampendi Mtume, wala huyu anafanya anampenda zaidi, anamchukia. Wewe unamwambia wewe ni mtu wa motoni kwamba unavyofanya unamchukia, humfuati. Huyu ana mashekhe valid wa kuwafuata na wamekubalika na ni mahufadhi, wameandika vitabu, na huyu ana wanazuoni wanaoheshimika, akawa amemweleza. Sisi yetu ni kuangalia mambo 99% tunakuwa tunawafikiana, basi kwa hilo kidogo tuheshimiane, tupeane nafasi. Ikhtilafu iko kwenye dini, wama yazaluna mukhtalifin. Hasa muhimu ya ahbabu fillah ni kuhuisha sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nyingi. Tuwe kwenye mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha yale mapenzi yaingie kwenye moyo wako, kutoka wewe kulala mpaka tena kulala tena, uhakikishe nafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tuko mbali sana, twatakana tuwe tunazirenew sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unapolala, sunna muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujikumbusha bismika Allahumma amutu wa ahya.
Kwa jina lako mimi hivi nafa. Kweli ikiwa wewe umetia yakini kwamba mimi nafa, zile chuki, zile hasadi, zile dhulma utafanya. Ukiamka, sunna ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa uhai baada kwamba umekufa. Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapoingia chooni, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapotoka, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sala zetu, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mavazi yetu, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuamiliana na watu Waislamu, wasokuwa Waislamu. Tuonyeshe huruma, tuonyeshe kupendana, tuonyeshe kurehemeana. Dini yetu ni rahma mwanzo mpaka mwisho. Ukiangalia Mola wetu aliyotuumba majina yake nini? Ar-Rahmanur Rahim. Salamu yetu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni kurehemeana. Alotufundisha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe akwambia innama ana rahmatun muhda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomtumiliza ni Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza na kutuonyesha kwamba yeye ni rahma, akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hasa tuwe tunarehemeana. Yule asiyekuwa Muislamu tunamvuta kwa rahma nyingi kumleta kwenye Uislamu, na yule yuko kwenye Uislamu akiwa amekosea, si kwamba wewe ni hivi, wewe ni hivi, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo hiyo rahma akakwambia madhambi yako yakajaza ardhi na mbingu zote, usikatishwe wala usikate tamaa. Wala taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala usamehe madhambi yote. Hasa ya ahbabu fillah, muhimu kwenye mwezi mtukufu huu wa Rabiul Awwal tuhakikishe tumsome na tusomeshe watoto wetu sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hivyo kwa njia mbinu zozote, ikiwa utaka kuhudhuria mahali anatajwa sawa, ikiwa unaona ni makosa pia ni sawa, lakini isikupite hivi, manake wahitajiwa umpende. Kumpenda lazima umjue sallallahu alaihi wasallam. Ukimpenda unalazimishwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa umemjua, umejua sunna zake, utamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimfuata ndio utapata yale. Hadafu kubwa sana ni kwamba tumesema kutaka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala asema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, mumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam tutapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lazima inshallah, na ni mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, tutatumia mwezi huu kuwaeleza Waislamu umuhimu wa kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yetu yote, kujiangalia, kujirakibisha. Mtume alikuwa hivi, mimi niko hivi, lazima nijirakibishe. Tuangalie kwenye swala zetu, tuangalie kwenye sunna zetu, kwenye akhlaqi zetu, muamala wetu na Waislamu na wasokuwa Waislamu. Muhimu tukitoka kwenye mwezi huyu mtukufu inshallah taala, tuonyeshe kwamba sisi ni kitu kimoja. Waislamu innamal mu'minuna ikhwa, ni ndugu. Awe ni Mchina awe ni Mrussia, ni ndugu yako Muislamu. Ikiwa kuna jambo kidogo analifanya ambalo wewe huridhiki ama si nini, msamehe ndugu yako 99%. Mpaka tukimswalia jeneza, tukiswalia jeneza takbiri zetu ni hizo hizo, haleti 10 wewe ukaleta 4, ni hizo hizo. Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma. Na tuko na Sayyid Bahsan hapa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala mpambe kwa shifa ajilan ghaira ajil inshallah, na kila mwenye shida zake na matatizo yake Allah subhanahu wa ta'ala yatuona, Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie. Kila waliko hospitali, majumbani, walioko hapa msikitini wagonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajil. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufanye kwamba kalima yetu ni moja, nyoyo zetu ni moja, tuzidi kupendana na kushikana inshallah ta'ala, tuwe vile anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunu ibadallahi ikhwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.